Wimbo wa Essence alioshirikishwa mrembo Tems, ukiwa ni wimbo wa Wizkid baada ya kufanya vizuri sana na kuwachengua mastaa wengi huko nchini Marekani, kila mmoja akijaribu kufanya remix ya wimbo huu, basi umempa nafasi nzuri sana mwanadada huyu kuingia kwenye album ya Drake. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu story nzima ambayo inamhusu huyu Tems, lakini pia nafasi ambayo ameipata ni kubwa sana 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 sana. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na computers za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Sasa bana, Drake amejaribu ku announce watu ambao watahusika kwenye albamu yake Certified Lover Boy ambayo inatoka Ijumaa hii. Kama ambavyo yeye mwenyewe ametuarifu ni kwamba ametumia yani zile billboard za mitaa tofauti tofauti ambazo huwa zinaweka matangazo na nini, yeye kutangaza sasa kolabo ambazo zinapatikana kwenye albamu yake. Na of course Tems amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa displayed kwenye moja kati ya mabango ya matangazo baada ya kuandika "Hey Nigeria, Tems is on CLB", akiwa anamaanisha CLB ni kifupi cha albamu yake jina mean Certified Lover Boy. Of course kwa Tems mimi naweza nikasema wimbo wa Essence umempa nafasi kubwa sana kwa sababu ni moja kati ya wimbo ambao unapatikana kwenye album ya Wizkid, lakini pia ni moja kati ya ngoma ambazo zimetembea vibaya mno kwa sababu tunafahamu iliingia hata kwenye chart za Billboard, na hii imefanya Wizkid kuweza kutafutwa zaidi, kuangaliwa zaidi, mpaka hivi sasa mtu kama Justin Bieber akiwa ameifanyia remix, lakini pia tuliona remix ambayo ameifanya DaBaby. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo hii ngoma imeweza kutembea, lakini sio tu hao, wapo wale Wu-Tang nao wamefanya remix ya hii ngoma. Kwa hivyo mimi nadhani ni kitu kikubwa sana kwa Tems, lakini pia hii itaipa nafasi zaidi Nigeria kutazamwa, kufuatiliwa zaidi kutokana na muziki ambao umeweza kutengenezwa vizuri na watu. Unajua siku zote kitu kizuri kinajiuza. Haina haja hata matangazo matangazo mengi na nini, kelele kelele nyingi. Kwa hivyo Tems, tuendelee tu kusubiri kwamba kesho tuone sasa ni maajabu gani ambayo ameyafanya kwenye hii album ya Drake. Bana, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Ai, mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out.